Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Mzee Ismail Aden Rage amewashauri viongozi wa timu hiyo kutohangaika na kuleta kocha mpya wa kigeni, badala yake wameamini kaimu kocha mkuu wa sasa Juma Mgunda na kumkabidhi rasmi timu hiyo kama kocha mkuu, kwani anao uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa na kufikia malengo ya klabu. Rage amesema hayo baada ya ligi kumalizika huku Simba wakimaliza nafasi ya tatu na kuangukia kombe la shirikisho barani Afrika ambapo hayakuwa malengo yao msimu huu. Aidha, Rage amewapongeza Yanga kwa kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani kwa kutoa ubingwa mara tatu mfululizo na kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF, huku akiwashauri kufanya usajili kuboresha kikosi chao ili waweze kufanya vizuri zaidi msimu ujao na misimu mingine inayokuja. Nikimnukuu Rage amesema Simba imekuwa tatu kwenye ligi licha ya kuingia kwenye robo fainali mara tano kwenye michuano ya Afrika, na ukiwaangalia wenzetu kama Orlando Pirates na Kaizer Chiefs hawajulikani wako wapi. Na washauri Simba wasipanike wala kugombana na viongozi wao, wamsikilize kocha ambaye mimi ninamwamini kwa sababu ana taaluma kubwa kuliko kocha yoyote wa Kitanzania. Simba waige kama wanavyofanya Afrika Mashariki, wanatumia makocha wao wazawa. Rekodi ambayo Simba wanayo kwa kufanikiwa mwaka 1974 nikiwa mchezaji tulikwenda nusu fainali na kocha Paul West Bivaha mwenyeji wa Iringa. Kuna King Kibadeni mwaka 1993 aliyefikisha Simba fainali ya kombe la washindi Afrika. Rage aliendelea kusema kuwa kama uongozi wa Simba utamheshimu Mgunda ambaye ana sifa zote kama mchezaji na kocha, anaongea Kiswahili na Kiingereza kwa ufasaha, hivyo communication skills yake na wachezaji ni nzuri na rahisi. Alisema pia maendeleo ya Simba na Yanga sio kwenye ligi ya ndani pekee kila wakati. Fikiria Yanga baada ya miaka 25 ndio wameingia kwenye robo fainali ya CAF Champions League mara moja. Huwezi kulinganisha na Simba ambaye ameingia mara tano kwa sababu imemaliza nafasi ya tatu kwenye ligi, unaanza kuiponda Simba na kuidharau. Rage alimaliza kwa kusema kuwa Yanga kama wataendelea walivyo na wataongeza wachezaji wazuri, wana uongozi mzuri, wana kocha mzuri na wana mashabiki wazuri, nina imani kubwa msimu ujao wataendelea kufanya vizuri. Hebu tudondoshee comment hapo chini. Unadhani Juma Mgunda anastahili kukabidhiwa timu kama vile ambavyo Aden Rage amezungumza, au kuna haja ya kuendelea kusaka kocha mkuu ambaye atakuja kurithi mikoba ya Abdelhak Benchikha? Mimi ni Justa Julius, endelea kutufuatilia PM kwenye application yetu. Unaweza kutupata kwenye iOS pamoja na Android ukiandika PMTV. Download application ili uweze kunufaika na kufaidika na vitu vingi ambavyo huwa tunakuwekea na taarifa tofauti tofauti ambazo tunakuwekea huko. Vile vile na kujiunga kupitia PMBet kupitia promotion yake Super Royal Sport. Kesho mshindi wa gari anatangazwa tarehe 31, ndio siku ambayo gari inatoka. Hakikisha kama bado una pointi ambazo zinalegalega, naenda kabashiri kupitia PMBet ili uweze kujihakikishia nafasi 30 za kwanza, ambapo washindi wengine kwa wiki 4 zilizopita washindi 30 wa kwanza huwa wanachukuliwa kwa ajili ya kushindania gari hii. Kwa hiyo nenda kabashiri na wewe ili uwemo kwenye moja ya familia ya washindi. Website ni pmbet.co.tz.